Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mzizima Online TV, kwa mara nyingine tena ambapo sisi tunakuletea kile ambacho usichokijua, basi sisi tunakujuza ili tuseme yale yaliyopaswa kusemwa, ili siku ya kusemwa tusiseme kwa nini hatukusema, ila sisi tunayasema kupitia Mzizima Online TV. Nikwambie kwamba tunakupa kile ambacho kilichokuwa bora kama unavyotazama hapo. Hiyo ni tamkini bora kabisa ambayo wewe mwenye shida, dhiki na mitihani, lakini pia Nawiri ambayo ni sabuni bora kabisa kwa ajili ya ngozi yako kuiweka laini, kuiweka soft, basi unaweza kuwasiliana kwa namba ambazo hizo unaziona kujipatia dawa yako bora kabisa. Kipindi chetu Ijue Ramadhani ndani yake kuna nini? Ijue Ramadhani ndani yake kuna nini? Tupo na Sheikh Mkongomani atakwenda kutuelezea ndani ya Ramadhani kuna nini ndani yake. Tunakumbuka kwamba tupo katika mfungo wa Ramadhani, Waislamu wengi wamefunga ama tumefunga. Sasa kupitia Mzizima Online TV lazima tukujuze kile ambacho wewe unapaswa kujua. Sheikh, salamu alaikum.
Wassalamu warahmatullahi.
Kheri.
Heri ndugu yangu.
Naona tabasamu kwa mbali.
Alhamdulillah.
Kipindi hichi cha Ramadhani, hebu tuambie kidogo mihangaiko ya kazi ikoje?
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mihangaiko iko vizuri. Sema kuna utofauti wa mihangaiko katika miezi ya kawaida na mihangaiko ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa sawa. Sawa, hebu tuanzie hapa. Watu wanafahamu tu Ramadhani, Ramadhani. Mashehe zetu pia tunawasikia wakisema kwamba kupitia ile hadithi sumtaswiu, fungeni mtapata afya. Hii afya ambayo inazungumziwa hapa ni afya ya namna gani ambayo kwamba hata yule asiyefunga anaweza kukaa chini na kusema kwamba mimi napaswa kufunga kwa sasa hivi kwa sababu nimesikiliza kile ambacho kinapaswa kusikiliza hasa juu ya afya.
Afya ambayo inazungumziwa ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani kabla ya imani, kwa sababu kuna faida ya mwezi wa Ramadhani, tunasema physical and spiritual. Kuna faida ya mwili na roho. Sasa tuachane kwanza na roho, tuje kwenye mwili. Afya inayokusudiwa hapa ni afya ya kibiolojia, kwa sababu kitendo cha kushinda na njaa, kujiziwia kula na kunywa, kuna mafuta huwa yanachomeka ambayo mara nyingi wanayaita cholesterol, yanakuwa yanachomeka kwenye mwili kwa sababu kunakuwa chakula kingine hakiingii. Hiyo ni upande wa biolojia, wao wanajua zaidi, lakini kwa uthibitisho nimewahi kumsikia Dr. Janabi, ni profesa yule, Profesa Janabi katika vipindi vyake msikiti wa Mtoro kathibitisha kibiolojia Ramadhani ina faida. Lakini pia mimi nimewahi kumuona mtu kule kwetu. Yule mtu ilikuwa imesalia Ramadhani kama miezi miwili, akawa na tatizo tumboni. Tumbo lake lilikuwa na gesi, wanasema kuna uvimbe. Akawa ameenda hospitali Maweni kwa ajili ya kufanyiwa operation. Madaktari wakamwambia itabidi tukufanyie operation, lakini ukifanyia operation itabidi Ramadhani inayokuja usifanye nini? Usifunge. Yule bana ni mtu mwenye imani. Akamwambia hapana, mimi ni bora basi nirudi nyumbani kwa sababu ni tatizo kubwa, ni gesi tu. Nifunge Ramadhani, nikimaliza nitakuja. Akaenda nyumbani, baada ya Ramadhani akaenda. Walipofika pale ile tatizo hakuna. Daktari akamuuliza, kwani wewe baada ya sisi kuambia usiendi, urudi tukufanyia operation baada ya Ramadhani, na ukasema unaenda kufunga, ulienda kwa daktari gani au ulitumia dawa gani? Kwa sababu hata zile element tulikuwa tunaziona hatuzioni. Akasema hakuna, mimi ni kufunga Ramadhani tu. Kwa hiyo unaona kule kufunga kwenyewe Mtume Muhammad anajua kwamba ni afya, ndio maana akasema sumu taswihu, fungeni mpate afya. Na Mtume anasema hivyo anajua kwa sababu afya ni neema. Yeye mwenyewe anasema neematani maghbunun fihi makathiri minan nas, neema mbili wamenyimwa wengi, wamepewa wachache. Ya kwanza akasema swihatun, ni afya. Tunazitengeneza vipi afya zetu kwa mwaka mzima? Ndio ujio wa mwezi wa Ramadhani, si kufunga tu kwa imani, ni kuitengeneza miili yetu, kwa sababu unapokula chakula, chakula kinafanya kazi mwilini, lakini sio chote. Mwili unajitengeneza kuacha akiba ya chakula, ili ikitokea kesho umechelewa kukula, mwili upate na ubaki na nini? Na chakula.
Na chakula.
Sasa kawaida yetu sisi hatupumziki kula. Tumekula mchana, tumekula asubuhi, tutakula mchana, tutakula jioni, tutakula kesho. Maana kila unapokula chakula mwili unaweka nini? Akiba.
Akiba.
Ile akiba mwilini ikiwa ni nyingi, yanakuwa ni mafuta machafu. Ndio wenyewe wanasema watu wa maradhi ya kibiolojia wanasema cholesterol. Hii cholesterol ndio tatizo la pressure. Cholesterol ndio tatizo linalosababisha kutanuka kwa moyo. Cholesterol inaweza ikaleta shida kwenye mafigo. Cholesterol inaweza ikaleta shida ganzi. Cholesterol ikiwa nyingi, miguu kuwa mizito. Kwa unapofunga mwezi wa Ramadhani, faida ya kwanza ni kwenda kuyakamua na kuyachoma mafuta ya cholesterol yaliyoko kwenye mwili. Ndio maana utakuta kwamba sasa hivi nimepungua, alhamdulillah. Nimepungua, Ramadhani imenipunguza. Kwa nini anasema amepungua? Na akienda kupima amepungua kweli, ni kwa sababu amepunguza kiwango kikubwa cha mafuta yaliyokuwa yanasababishwa na mabaki ya chakula katika mwili. Kwa hiyo ni upande wa, tunasema upande wa afya.
Wa afya hiyo.
Sawa? Lakini Ramadhani ina faida kubwa upande wa imani. Alafu hii Ramadhani hatujaambiwa sisi tu. Qur'ani inasema kutiba alaikum siyam. Ni kama tangazo fulani, kutiba. Tena Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu, ni harufu nida yunasibu ba'd alladhina amanu wa nataqa binutqi huwa Allahu wahidil qahar. Ni tangazo linakwenda, ni herufi yenye kuita, lakini kwa kundi maalum, sio wote. Ya ayyuhalladhina amanu, haikusema ya ayuhan nas, haijasema ya ayyuhal kafirun. Imekuja ya ayyuhalladhina
amanu,
yunasib ba'd, imewalenga watu baadhi, wale ambao wameamini, wanataka binutuki, wakakubali kwa matamshi kwamba Mwenyezi Mungu ni huyo
mmoja.
Manake mtu akiwa ni Muislamu alafu hakufunga Ramadhani, hayuko katika daraja ya watu walioamini. Na hatujawahi kusema kwamba mtu asipofunga Ramadhani si Muislamu. Hakuna hiyo kitu. Mtu asipofunga Ramadhani anakuwa hajatoka nje ya Uislamu. Ni dhambi, lakini bado yumo ndani ya nini? Ndio maana Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu. Unajua sisi katika Uislamu kuna Muislamu na kuna mu'min. Naomba ili uelewe kidogo.
Kuna Muislamu
na mu'minu. Mu'minu lazima awe Muislamu. Sio kila mu'min, yani kila mu'min ni Muislamu na sio kila Muislamu kuwa ni mu'min. Ili uwe mu'min kwanza uwe Muislamu, alafu unapanda daraja. Wama yuti ila wa rasula fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, kwanza minan nabiyyin wasidiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Daraja nne. Ya kwanza ni manabii, na anasema Mtume al-anbiya fi quburihim yusalun, manabii ni wazima, wako makaburini mwao wanamwabudu Allah. Kwa daraja lao hawafi makaburini, manabii hawaozi, hai.
wako hai
Kuna watu wanaweza wakaja baadaye wakauliza kwamba hiyo umeipataje? Mtume Muhammad katika hadithi sahihi anasema inni akramu ala rabbi min ay atrukani baada thalatha ayyam, kwa daraja ambayo niko nayo mimi Nabii Muhammad, haitawezekana mimi kufa kabrini nikae siku tatu bado ni maiti, nitakuwa mzima. Kwa daraja ya kwanza ni manabii. Na ndio maana naambia manabii watakuwa VIP.
VIP.
VIP ni wapi huko? Firdaus. Alafu kuna kuja hawa maswadiqin, wale watu wenye kusema kweli. Unajua watu wengi hawaelewi kusema kweli ni ibada kubwa sana, na dunia leo imemkosa mtu wa kusema kweli.
Hakika.
Leo ukitafuta hata viongozi ambao ndio walitakiwa wawe wa kweli. Naposema viongozi sio serikali, ni viongozi wote tu, uwe kiongozi wa dini, kiongozi wa familia, silaha ya kwanza ni kuwa mkweli. Ndio maana Mungu ameweka daraja ya pili kwamba wa kweli peponi watakuwa daraja ya pili, kwa sababu Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Maanake enyi mliokuwa na imani thabiti ya kumwamini Allah, qulu qawlan sadida, semeni maneno yaliyokuwa ya kweli. Yuslihu a'malakum, mkisema maneno ya kweli Mwenyezi Mungu atatengeneza matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni dhambi. Yuslihu lahu a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengeneza matendo yenu. Maana yake matendo ni hija, matendo ni saumu kama hii tulionayo, matendo ni zaka. Maana yake ukiwa mkweli Mwenyezi Mungu atatengeneza matendo yako na atakufutia madhambi yako. Kwa hiyo kundi la pili wenye kusema kweli. Kundi la tatu mashahidi, wale wanaokufa kwa ajili ya dini. Na kundi la nne ndio watu wa kawaida.
Kwa zama hizi kuna watu wanaokufa kwa ajili ya dini, ushahidi, yani shahidi kwa ajili ya dini.
Kwa sasa hatuna jihadi zile. Japokuwa kuna mambo madogo madogo yanaweza yakatokea. Kwa mfano wakati ule wa habari za Mwembe Chai, So nakumbuka kuna watu walikufa pale. Wale walitoka kwa ajili ya Uislamu, hawakuwa na maslahi. Wale walitoka kuuhami Uislamu. Wale waliokufa wale ni mashahidi. Nikisema hivi kuna mtu mwingine anaona kama Uislamu ni dini ya vurugu vurugu. Nazungumzia Mwembe Chai. Mwembe, kwa sababu walikuwa wanashambuliwa Waislamu. Na Waislamu wanajihami. Katika kujihami umauti unakukuta, si kwamba ulikuwa unapigania upate hela. Labda kulikuwa na unapigania ile dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa tunazo jihadi nyingine, lakini sio hizo. Imam Ali amewahi kusema awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihad. Umeona? Anasema jihadi ya kwanza itakayokushindeni, akasema aljihadi biaidikum, ni jihadi ya mikono yenu. Na Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, na msiiangamize mikono yenu, msije mkaiangamiza nini? Mikono yenu. Na Imam Ali anasema jihadi itakayokushindeni ni jihadi ya mikono yenu. Na Allah anasema msiiangamize mikono yenu. Maana yake mikono, jihadi ya kwanza ya mikono ni fulusi. Sasa mikono si ndio inatoa? Mikono si ndio inaweka?
Mimi nikajua mikono ile.
Sio kupigana kwanza. Kinachokusudiwa kwanza ni fulusi, kunyosha mkono kutoa. Kwamba kitu cha kwanza kitawashinda Waislamu wengi wa zama hizi ni kutoa. Uangalia Ramadhani kama hii. Ramadhani kama hii Sheikh, kuna Waislamu wanapata shida na iftari kwa sababu ndio mwezi ambao hata kafiri moyo wake unalainika. Hata yule Muislamu ambaye ni mshenzi, unajua tuna Waislamu baadhi ni washenzi, ni Waislamu lakini washenzi. Lakini unamkuta Muislamu yule ambaye ni mshenzi, moyo wake umefanya nini? Umelainika. Lakini bado kuna Muislamu mwingine kumpa mtu iftari, kunyoosha mkono wake hawezi.
Hawezi.
Kwa hiyo zipo jihadi za nafsi, sema jihadi biaidikum thumma bialsinatikum, kisha itakushindeni jihadi ya ndimi zenu, thumma biqulubikum, kisha itakushindeni jihadi ya nyoyo zenu. Umeelewa? Kwa hiyo sio jihadi kama hizo ambazo tumesema.
Sawa, umezungumzia hapa mkono, yani wa kutoa ule. Mfano tuzungumzie hapa. Kuna mtu ana fedha kama vile Kamchala ana fedha, ni mkono ambao ni mfupi.
Dhambi. Sio kweli, anapata dhambi.
Na ndio swali hili sasa.
Mtume anasema waman kathrat alayhi ni'mullah kathrat hawaiju nasu ilayhi. Wale ambao tutawazidishia neema, Kheri kwao zikawa ni nyingi, maisha yakakubali, ana hela ya kula, benki kuna hela, ofisi naenda, akitoa hawezi kufilisika. Alafu asitoe sadaka asipate dhambi, anapata dhambi.
Sawa.
Ye kwake sadaka inakuwa ni lazima. Achilia mbali na zaka. Waman kathratu alayhi ni'mullah, yeyote ambaye tutamkithirishia neema, yani neema za Mungu kwake zikawa ni nyingi, kathratu hawaiju nas ilayhi, shida kwa watu kwake zitakuwa ni nyingi, asikasirike. Mlango wake utagongwa sana, watu watakuja kupiga vizinga sana, asikasiriki, kwa sababu yeye ndio tumemchagua asimamie watu. Sasa mfano ndugu yangu, natoa mfano, sitaki kumtaja mtu. Tufanye Kamchala, maana namuweza na mmudu Kamchala.
Na sio unamweza tu, anazo.
Kwa mfano Kamchala ana masemtela, ana sheli za mafuta, ana maduka. Wakati huo benki ana milioni 300. Alafu Ramadhani hii imefika, alafu asitoi, apate dhambi?
Dhambi anapata.
Lazima apate dhambi, Sheikh. Kwake kutoa ni lazima, kwa sababu unamkuta mtu mwenye mali kama hivyo Kamchala, ana watoto hawa ana mke huyo, kiasi kwamba hata akifa leo wale watoto hata hawajadhurika, bado mirathi watapata na change itabaki.
wawili,
Kwa nini asitoe iftari? Kwa naomba niwaambie matajiri ambao wana mali wasijidanganye kwamba mtu unamkuta jimu, mimi kutoa Ramadhani natoa kwa hiari. Sio hiari, ni lazima. Kwa sababu wewe Mungu amekukithirishia neema unayo. Kwa nini jirani yako mkono wa kulia iftari bila kuwa na mafuta, hana maharage? Kwa nini kushoto kwako watu wasiftari? Ni lazima kutoa kwa kuwa neema unayo.
Sheikh, labda katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeona watu wanafunga na wengine kama hivyo ulivyozungumza kwa matajiri kuweza kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mimi swali langu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona kuna vingi ambavyo vinaendelea hasa katika mitandao yetu hii ya kijamii. Unadhani ni sahihi watoto wa Kiislamu ama vijana wa Kiislamu kuitumia mitandao ya kijamii pasi na maadili ya Kiislamu?
Kuna mambo mawili hapo. Wasiitumie mitandao ya kijamii kuidhalilisha Ramadhani. Bali wanatakiwa waitumie mitandao ya kijamii kuwasaidia watu kuona umuhimu wa kufunga.
Unajua kufikisha message kuna aina nyingi. Unaweza ukafikisha message kwa kuigiza, lakini ile igizo lako imebeba maudhui gani na msaada gani kwa mtu anayeangalia? Si umenielewa?
Hakika.
Yaani usifanyi jambo ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuwa tu ni mwezi wa Ramadhani ili upate content. Kwa sababu watu wanatafuta ni viewers, watu wanatafuta si unanielewa?
Hakika.
Ufanye kwa ajili ya kuwasaidia watu waone umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtukufu wa Ramadhani.
Kwa mfano, kuna content moja ilitokea, yule alikuwa anaonyesha umuhimu wa mzazi na namna wake zetu wanavyowadhuru wazazi. Ni nani yule binti ambaye kijana yule alimkuta mke wake anasukumwa na mama yake alafu akaanguka chini. Nimemsahau yule kijana. Umeelewa? Ile content iliyotumiwa mimi ilinitoa machozi ile. Yaani alikuwa anakuja nyumbani, mke akawa hajamuona, anazungumza na mama yake mkwe, akampiga mama yake mkwe kofi. Mwanaume anaona, yule mama akatereza akaanguka. Yule bwana akaanza kuvuta picha namna mama yake alivyomhangaikia. Content kama ile ni msaada. Sasa kuna baadhi ya vijana wanatumia mitandao ya kijamii si kusaidia Waislamu wala kuisaidia Ramadhani, ni kutaka kuidhalilisha Ramadhani. Kwa mfano, wakati mashehe wamezungumzia tukio hili la Ramadhani Cup, walitukanwa sana, lakini mashehe walikuwa sahihi. Sisi wote tunapenda mpira, hakuna asiyependa mpira, lakini huwezi kuita mashindano Ramadhan Cup. Huu sio mwezi wa kucheza mpira. Yaani huu sio mwezi kwamba sisi Waislamu tukusanyike tuandae mashindano kwa sababu umeingia Ramadhani tucheze mpira. Huu ni mwezi wa toba. Kwani Ramadhani imeletwa kwa sababu ya nini? Ramadhani imeletwa kwanza tuwe karibu na Allah. Tulie msamaha kwa Mwenyezi Mungu sana. Kwa sababu watu wanaweza wakahoji kwamba walikuwa na Ramadhani Cup labda wanaona tarawih. Sio tarawih tu. Waqumu lillahi wajmaa khaira zat wala tarkan ila dunya kathira fa innal mala yujma'u linnafat. Anatuambia mwanachuoni mmoja kwamba tusimame usiku wa kutosha kwa ajili ya kuandaa zawadi za kwenda nazo, na huu ndio mwezi wa kusimama.
Hakika.
Sasa fikiria watu wanatoka kusali tarawih wanaenda Ramadhani Cup, wanakutana na mabinti wengine wamevaa uchi, haina maana. Na washukuru wale waliobadilisha jina, walisema sauti za mashehe zilisikika, wakabadilisha jina na sasa hivi inaitwa jina lingine. Sasa wale wanatumia vile, ile ilikuwa imekaa vibaya na mashehe walikuwa wako. Ngoja nikwambie mtangazaji, dini yetu sisi tuna mila zetu. Mila zetu sisi sio mila za familia wala mila za kabila wala mila za ukoo. Mila zetu sisi ni Qur'an na Sunna. Yaani Uislamu ndio dini, mtu hawezi kuleta mambo yake akayaleta. Kwamba utoka huko ulikotoka na mambo yako umeazua, ufike unaweka kwenye Uislamu watu wafuate. Uislamu hauko hivyo. Na ndio hoja ambayo tunawaambia wasiokuwa Waislamu, ndio maana ni dini ya haki. Dini zetu sisi wana mauzauza ni mengi tu, mtu anaweza akatoka huko akaleta la kwake na watu wakaondoka nalo, lakini sio Uislamu. Sisi ni dini ambayo imekaa. Anasema Mtume, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Naondoka lakini nimekuachieni mambo mangapi?
Mambo mawili.
Lau mkikamatana nao hamtapotea baada yangu. Nimekuachieni Qur'an na nimekuachieni Sunna. Kwa hiyo wewe ukija na jambo ambalo lolote, tutakurudishia tu. Hilo ni la kwako, sio la Waislamu. Kwa hiyo kuna vijana wanajaribu kutengeneza content kutafuta umaarufu kwa sababu ya Ramadhani. Si kila mtu yuko care, I hope anaitazama Ramadhani. Kwa mtu akiona kitu kinatembea cha Ramadhani anataka kaya tazame. Sasa vitu vingine ni vya hovyo. Unafanya content ya kufanya mapenzi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwamba unafumania ndani hivi. Hizi ni content ambazo hazifai.
Na hapo kwenye maudhui ya content tunaangalia pia, wengi wetu tunaona wenye kanzu na kofia zao kabisa. Inawezekana pia wakatengeneza maudhui ambayo ya kuimba, ya kucheza, na tunaona hata mdomoni pia wanaweka kama vitu fulani ambavyo inaonekana kama ni sehemu ambayo Waislamu tukifunga mdomo unakuwa ni sehemu fulani hivi. Sasa swali la pili linakuja hapa, kuyatumia mavazi ya Kiislamu unadhani sahihi sasa kwenye kutengeneza kwao content?
Kwa mavazi siwezi kusema sana kwa sababu bado kuna ukinzani. Kuna ukinzani wa wanachuoni na sio wanachuoni, hata baadhi ya mashehe wetu hapa mjini. Kuna shekhe nimewahi kumsikia anakuambia kanzu sio vazi la Kiislamu. Kanzu ni vazi wanavaa sana Waarabu. Lakini sisi tunasema kanzu inaweza kuwa vazi la Kiislamu na inaweza kuwa sunna, kwa sababu tunajua wamevaa manabii.
Amevaa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi huo upo. Niseme hivi, kuvaa mavazi wanayoyatumia sana Waislamu katika ibada yao kwa ajili ya kutengeneza content za ovyo sio jambo zuri. Inawezekana kanzu ikawa sio vazi la Kiislamu, lakini ndio mavazi tunayovaa Waislamu. Hakuna Mkristo anaweza kwenda kanisani amevaa mtobo na kanzu akaingia wenzake wakamuelewa, hawezi kumuelewa.
Amevaa kanzu. Hakika.
Na hata ukipita barabarani unakuta mtu umevaa kanzu akakwambia mavazi ya Waislamu yale. Kwa kutumia mavazi ambayo mara nyingi yanavaliwa na Waislamu kwa ajili ya kwenda kutengeneza content za ovyo, wanatuvunjia heshima. Na jambo la mwisho katika hili swali lako, kuna tabia ambayo imezuka, utakuwa umesahau na ninakukumbusha.
Ndio mwalimu.
Hizi iftari hatukatazi sasa watu kutoa iftari, hatukatazi. Na naomba hii clip hichi kipande ukikate maalum, ukisambaze sana. Nataka niwaeleweshe watu hasa matajiri. Hivi nini maana ya iftari? Bana, nafuturisha leo, nataka tujue maana yake nini. Anayefuturisha maana yake anaswaumu, ndio maana ikaitwa iftar.
Iftar.
Ni chakula anachoenda kukitumia mtu baada ya kuwa amefungua, kashinda na saumu, amefungua. Lakini mimi naona iftari za sasa ni iftari za ajabu sana. Utakuta mtu anaitisha iftari alafu wasiofunga ndio wanakuwa wengi kuliko waliofunga. Moja. Mbili, hii iftari inachagua, kunakuwa kadi maalum. Yaani mtu anaitisha iftar kwa sababu kama funga ni ya Waislamu na Uislamu ni Qur'ani na Sunna, atakayekuja kubisha hii hoja anionyeshe wapi Mtume aliwaalika watu alafu akatoa kadi. Wapi Mtume aliwaalika watu wasiofunga wakawa ni wengi kuliko. Inawezekana Mtume aliwaalika watu, zipo, inaweza kaja riwaya hivyo, wakaja watu ambao hawakufunga, sababu Mtume aliishi na Mayahudi na Manasara, wakaja, lakini walikuwa sio wengi. Leo unakuta mtu anaitisha iftar. Kwa mfano nimtaje tu mwaka jana Nasibu, ndugu yetu Nasibu, mpaka yule mama mmoja alikuwa analia, ile sio iftar. Wasiwi wanatumia majina haya ya ibada za Kiislamu kuudhalilisha Uislamu.
Ya iftar.
Mimi nazungumza shehe mpaka nataka kulia. Ile ni kutudhalilisha. Kama umeamua kufutarisha, weka milango wazi, Waislamu waje waftari. Mimi siwezi kuwalaumu Wakristo, si wanaitwa? Alafu Mkristo pia kwenda kwenye iftari sio mbaya, lakini walengwa ndio wawe wahusika wa mwanzo kuliko hawa, si wamekula mchana. Wewe unataka upate thawabu, waje. Kwa sababu tunaambiwa kumfutarisha aliyeshinda na nini? Na saumu.
Swaumu.
Unapata nini?
Sawa.
Thawabu. Wewe lengo lako si thawabu. Waite waliofunga na usiweki kadi. Kama unahisi itakuwa vurugu, basi nenda kwa mwaliko maalum, usitangazi. Si unaweza ukafanya kimya kimya, unaenda nyumbani, na wataka mje nyumbani, na wataka. Si unaogopa kwamba watu watakuwa, lakini kugawa kadi alafu unatangaza, alafu mtu anakwenda pale mfunga, mimi nimefunga, wewe kadi yako iko. Ile haifai. Ile haifai.
Umezungumzia hapo, ndio swali ambalo lilikuwa mwishoni, lakini umelipatia kwa wakati wake.
Naam. Naam.
Umezungumzia hapo kwamba hata asiyekuwa Muislamu. Swali langu linakuja, Muislamu kumfuturisha asiyekuwa Muislamu ni sahihi?
Hatumfuturishi yule, tunampa chakula. Yule tunampa chakula. Kumpa chakula jirani yako, ndugu yako sio mbaya.
Kuna ile namna mtu anakuambia bwana we John njoo kwangu leo nataka nikufuturishe. Unajua kuna ile aina ya maneno.
Maana ya iftar, iftar sio iftar, iftar ni kitendo cha thawabu.
Okay.
Yaani mimi naenda kupata thawabu kwa ajili ya kumkirimu yule aliyeshinda na somo kwa kujiziwia.
Aliyeshinda na swaumu.
Nje ya hapo ni chakula, si tutakiita dina.
Ukimwalika mtu ambaye
Kwa nini sasa mwezi wa kawaida, miezi ya kawaida hatusemi ni iftar? Wewe ulishaona wapi mwezi wa kawaida mtu anakuambia nimealika watu waje wafanye iftar?
sababu watu wanakula jioni saa 12.
Kwa sababu watu wanakula. Kwa hiyo kile kitendo cha iftar yule anaandaa ili apate ujira, apate malipo.
Sawa sawa.
Hakuna sababu ya kuwaziwia watu wasiji kama unaona uwezo wako ni mdogo. Kwa mfano sisi tuna sasa hivi kuna magrupu. Wewe si grupu ukigoga pale inakwambia grupu hili na watu kadhaa, si ndio?
Kadhaa
Ile grupu watu 200 naweza nikawamudu. Sisi wahadhiri tuwaga tunaalikana. Message zetu tunasema jamani, karibuni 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 kwa fulani kwa fulani kwa fulani, karibuni. Maana ulishajua mimi chakula changu kitatosha.
inatosha kwa
Sasa unakuta mtu anakaa pale kwenye TV, inshallah nitaftarisha kwenye TV.
Dar es Salaam nzima imeona, watu wanakuja unawaziwia, wakati wewe ndio umetangaza, oh, chakula kilikuwa kidogo. Nani amekwambia uende kwenye TV?
Kwa nini ujitangaze?
Kwa nini ujitangaze? Si ufanye kimya kimya? Kwa sababu watu wanakuja wanataka, wanajua umetaka upate thawabu.
Lakini kuna watu wanakwambia huyu katafuta kiki au kaja kwa ajili ya
Hapana, yani suala la kufutarisha mtu kutangaza, huwezi kumwambia mtafuta kiki. Vyovyote itakavyokuwa atangaze, kwa sababu ana uwezo. Kwa mfano mtu kama Ghalib, umeona Ghalib, Ghalib, mashallah, iftari yake ilikuwa nzuri sana. Si jana ilikuwa mashallah. Mimi sikupata tu wakati, lakini watu wameenda kukuwa na kadi na ni kwa tajiri Ghalib ana mimi naipenda Simba lakini Ghalib ana hela, ana hela. Usione ukakasi, mimi ni binadamu, sio kupenda mpira si kwa terms unazo sio shida sana. Umeelewa? Sio shida, Sio shida sana.
Sio shida.
Umeelewa? Kwa Ghalibu pale jana watu wameenda.
Kuna aina pia katika kufutarisha huko huko tunaona kuna wanawake pia wanakuwa vichwa wazi.
Haifai, kwa sababu wanawake kwanza wanatakiwa wakae pa kwao na wanaume wakae sehemu yao, wanawake sehemu yao na wanaume. Kama watakuwa ni wanawake watupu, wako wenyewe kwa wenyewe, wako vichwa wazi, hakuna shida, kwa sababu maana ya kufunika vichwa wazi wasionekanwe na wanaume. Wanaweza, lakini ikisha kuwa mwanaume anaingia lazima wajistiri. Mfano mzuri, alipozikwa Mtume Muhammad unajua Mtume amezikwa chumbani kwa Bibi Aisha pale kwenye mimbar, na alipozikwa Mtume, wanawake wa Madina walimfuata Bibi Aisha akamwambia, vipi tuhadithie ndani unalalaje?
sallallahu,
Akamwambia mimi nikilala najiachia kwa sababu sina cha kuogopa, kwa sababu alizikwa hapa ni mume wangu, kwa ana haki ya kuona maungo yangu. Baadaye akaja akazikwa Abubakar ambaye ni baba yake mzazi. Unalalaje sasa? Akasema sasa hivi mimi nalala maungo yangu yale ambayo baba yangu anastahili kuyaona nayaacha wazi, kama nywele, mikono, vyote vinakuwa wazi kwa sababu ni baba yangu. Alipozikwa Umar, vipi? Akasema sasa hivi najifunika kwa sababu namuonea aibu nani? Umar. Kwa kuna watu wanaweza wakamtazama. Mfano mimi mtoto binti yangu nywele zake si haramu kwangu, na ikifika mahala baba unamtamani mtoto wako umeoza, Sheikh, ni hatari.
Mtihani.
Mtoto wako akuzaa unaanza kusema mtoto mashallah amenona, amenoga, ni hatari. Kwa Mwenyezi Mungu akajua kwamba ni vitu haviendani, kwa hiyo unaruhusiwa kumtazama. Sasa ikisha kuwa ni wanawake wenyewe hakuna shida. Lakini sasa shida unakuta ukumbi ni huo Wanawake wengine wameunganisha manywele, shungi zao, unajua wanawake wa Dar es Salaam shungi zinakuwa hivi, nywele zingine zimeenda hivi na kucha zake.
mmoja.
Mwezi wa Ramadhani nakwambia hizi iftari zina balaa hizi, zina mambo. Unamkuta mwanamke wa Magomeni huyo. Naposema mwanamke wa Magomeni wasinielewe vibaya. Mwanamke wa Magomeni huyo kucha zimefika, basi unamkuta kwenye iftari yuko alhamdulillah, tumekuja hapa kuftari, Mwenyezi Mungu amjalie. Hawana tena haya. Ile haifai.
Sawa sawa. Swali la mwisho ambalo tunaenda kwenye kipindi chetu. Wengi wanatamani ama kujua hasa kwa nafasi yangu. Hivi mfano tunasema ndio umesema dina kwa ukimwalika ambaye asiyefunga. Yaani kama chakula tu cha mchana. Sasa imetokea Mkristo jirani naye pia ni Mkristo au tuseme asiyekuwa na dini. Kapika futari yake mzuri tu akasema leo nataka nifuturishe Waislamu. Ni sahihi Muislamu kwenda kufuturu asiyekuwa Muislamu?
Hapana, yeye yule si Muislamu. Anataka kutoa zawadi kumpa Muislamu kwa mfungo. Mungu atamlipa hapa duniani.
Kwa vigezo gani Muislamu anapaswa sasa kuzingatia kwenda kufuturu kwa
Waqaddimna ila ma amal min amali faj'alnaha haba'an manthura. Sawa? Hapa duniani atamlipa kwa sababu si amefanya wema. Kile kitendo cha kuchukua iftari kumfutarisha, kwa sababu katika maisha ya Muislamu na sio kwa Muislamu kuna haki ya ujirani. Kuna haki ya kusaidiana ya nini? Ya ujirani. Yule ameona huyu ni jirani yangu, namsaidia nani? Sasa atamsaidia jirani yake akose malipo? Sijui umenielewa? Atamsaidia majirani yake atapata malipo. Huyu atatumia kama iftari, atapata pia malipo.
Kwa hiyo hakuna shuruti yoyote Muislamu kuwakagua kitu chochote.
Kuna vyakula ambavyo sisi ambavyo mimi naweza kula kwa Mkristo na Mkristo. Kwa mfano kama ni nyama mimi siwezi kula. Siwezi kujua ameichinja kwa namna gani. Si unajua? Na ninashukuru Mungu wa Kristo hilo wamelielewa. Wakristo wengi hapa Tanzania akitaka kukirimu nyama anakuambia njoo uchinje. Kwa sababu nyinyi hamli tunacho kichinja. Lakini kuna wali, hamna wale wa Kikristo na wale wa Kiislamu.
Hakuna maharage ya Kikristo wala ameona ndugu yangu ni Muislamu, jirani yangu amefunga, amepika miogo na maharagi na chai, amekuletea.
Wala Kiislamu.
Kwa hukumu ya ujirani ni sawa, kwa sababu ni jirani yako, kwa sababu hata yeye akipata matatizo kama jirani unatakiwa umsaidie. Ni hivyo.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Mzizima Online TV, hivyo ndivyo ambavyo amemalizia kuzungumza kuhusiana na swala zima la Ramadhani, lakini pia iftari, ambapo mengi umesikia, mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na swala zima la wale ndugu zetu macomedian, wale waigizaji ambao wanafanya mizaa kupitia dini ya Kiislamu, hasa kutafuta likes au comedy, comment. Lakini pia nikwambie sasa ni wakati ambao wewe kama mwanafamilia wa Mzizima Online TV endelea kusubscribe, like, comment na kushare katika magrupu ili waweze kupata wengine elimu iliyokuwa bora. Mwalimu, nafasi ya watu watatu kuwasalimia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Nani na nani ambaye unapenda kumsalimia?
Kwanza nimsalimie Sheikh Othman Maalim popote alipo, namsalimia sana. Tumeambiwa tuwapende mashehe zetu na yule ni shekhe wetu. Pili, namsalimia Sheikh Nurdin Kishki, mwamba wa miambani. Mwamba wa miambani, bingwa, mwanaume ambaye kwa kutumia akili zake na busara kwa umoja wa taasisi yao Al-Hikma Foundation, insha Allah wanakwenda kujaza uwanja wa Mkapa, si kwa sababu ya mpira.
Wa miambani.
Si tumezoea kuona uwanja wa Mkapa unajaa kwa sababu ya nini? Hakuna mtu ambaye amewahi kujaza ule uwanja wa Mkapa nje ya mpira isipokuwa ni Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Mwamba wa Miambani Nurdin Kishki.
Ncha kwa ncha.
Ncha kwa ncha, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka wapi? Kwa Mkapa.
Sawa.
Kwa hiyo ni salamu zangu, nampenda sana, niwe mkweli, nampenda. Nampenda kwa sababu nimemsogelea. Nimemsogelea, nimemjua. Unajua mtu ukiwa mbali naye unaweza ukamsema tofauti. Ukimsogelea, kumbe mtu vile nilivyokuwa namsema sivyo. Kishki ni mmoja katika watu wema sana. Na niwaombe watu kama wanaweza kumsogelea, wamsogelee, wataamini hichi ninachokisema. Wewe ni shehe wangu wangapi? Usinidhulumu. Shehe wangu wangapi? Wa pili. Shehe wangu wa tatu ni shekhe wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan ibn Idi ibn Kiburwa. Kama kuna neema ambayo tumebaki nayo sisi watu wa Kigoma, miongoni mwa neema kubwa ni yule mwanaume. Shekhe wa mkoa kwanza ni msomi, pili faswaha wa kusema. Shekhe huyo mtu anajua kusema, maarufu mashekhe wanamjua. Tatu ni mlezi mwadilifu, anajua kulea. Yaani shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan ibn Eid ibn Kiburwa ana darasa kila mwezi wa Ramadhani. Ningekuwa na pesa na uwezo, mimi ningekupa nauli nikakukatia tiketi ukaenda pale kwake kuchukua ile darasa yake. Ile ndio darasa ya mji. Darasa zingine zote ni ndogo ndogo, darasa ndogo ndogo, lakini ukitaka darasa hasa darasa ya mwezi wa Ramadhani iliyoshiba, watu wanaitolea macho, ni ile darasa, kwa sababu ni mtu anajua maarifa ya kutosha, mwamba, mwanaume, na ndiyo shekhe wa mkoa wa Kigoma.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo umemsikiliza hapa Sheikh Ibrahim Mkongomani huyo. Mimi kwangu namuita mwamba, mwalimu, mwanafalsafa ambaye mengi. Mwanzo tu alivyoanza nilisikiliza pale kauli ambayo ameanza nayo na ndio ambayo tumeenda kumaliza nayo. Nikwambie katika mfungo wa Ramadhani kuna mengi ambayo ya kuweza kujifunza nayo na kitu kikubwa kuweza kuyazingatia ya mashehe zetu ambayo wanazungumza. Kipindi ndani ya Ramadhani kuna nini? Ndani ya Ramadhani kuna nini? Ndivyo ambavyo tulivyoanza navyo, na umesikiliza ndani ya Ramadhani kuna vitu kadha wa kadha ambavyo amezungumza Sheikh Ibrahimu Mkongomani hapa. Lakini pia nikwambie, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Mzizima Online TV. Langu jina ni Ramadhani ambaye nimekuletea kipindi hiki bora kabisa ambapo huwezi kupata kokote isipokuwa hapa hapa. Kesho je, tutakuwa na shehe gani? Endelea kuwa na sisi. Asante.